Bwana, taarifa zilizopo mpaka sasa hivi ni kwamba Yanga na Gamondi mambo bado hayajawa sawa, lakini wakati tunaendelea kusubiri taarifa rasmi kutoka kwa Yanga bwana, kuna taarifa hapa na hii imeshtua watu wengi sana, hasa timu ya KMC na uongozi mzima wa KMC kwa sababu msaidizi wa aliyekuwa kocha wa Miguel Gamondi na muongelea Musa Deo ameweza kuondolewa katika kikosi cha Yanga, na nadhani hii ni kutokana na matokeo ya hivi karibuni kiasi kwamba hata tetesi za Gamondi kuondoka Yanga zimeanza kusambaa kwa kasi sana sana na kwa kiasi kikubwa. Sasa wakati Yanga imechukua hatua ya kuachana na aliyekuwa kocha wao msaidizi Musa, na nafasi yake bwana imeweza kuchukuliwa na Abdi Hamid Moalin. Sasa huyu bwana, huyu alikuwa pale KMC na sasa hivi anaenda kwa Yanga, anaenda kuwa kama kocha msaidizi wa wananchi. Sasa tatizo ni kwamba kocha huyu wa sasa hivi ambaye anaenda kuwa kama kocha msaidizi bana hajaaga uongozi wa KMC, na inasemekana kwamba yeye aliwaaga tu wachezaji alafu akawa amemaliza mwendo, lakini changamoto inaanzia pale ambapo yeye hajaaga uongozi, maana uongozi unaweza ukachukua hatua yoyote dhidi yake. Lakini kwa sasa hivi taarifa ndiyo hiyo, kocha msaidizi wa Yanga ameondolewa na huyu wa KMC ndiyo ameweza kuja kuchukua hatamu au kushika hatamu katika kikosi cha Yanga. Vipi, unaichukuliaje taarifa hii?